Ni taifa mnalilia au ni kazi ya kuongoza Kenya mnalilia, mupate maofisi hata nyinyi mwende huko mkapore? Kwa sababu tumeona wengi wanapigania, wakifika huko wanapora. Na mimi naenda kuambia serikali hii, serikali ile, serikali ile ingine, ile ingine, nikwambie hii haikupora, lakini hii ilipora, hii ilipora, hii ilipora. Mimi ni mwanasiasa. Kwani sijioni Kenya vile inaendelea? Nataka kuomba wanasiasa, kaeni chini, tumefika kiwango cha kuharibu. Nataka pia kuomba Wakenya kwa jumla, tuseme ukweli, na ukweli utakapodhihirika zote tutakuwa huru. Serikali iliyoshinda ikawa serikali ni cha chama cha UDA, ndio walishinda sisi wote na wakapata rais. Na walipopata rais wakajiita Kenya Kwanza, walijiita Kenya Kwanza, lakini walipopatiwa ule upanga wa uongozi, wakapatiwa upanga wa uongozi, kisha Rais Ruto akaapishwa, aliacha kuwa kiongozi wa UDA, kiongozi wa Kenya Kwanza peke yake, akawa kiongozi wa taifa. Serikali hii si ya chama, si ya ukabila, si ya region ile. Serikali hii ni serikali ya taifa, na ni lazima zote tukubali tuna serikali ya taifa. Ukiwa una chuki na Rais Ruto, yeye uwe na ubinafsi na yeye, lakini akifika kwa serikali ndio rais wa Kenya na anaongoza taifa, kwa sababu ninyi wenyewe mlijua alikuja huko namna gani. Na wale wengi ambao wanawagonganisha sasa walijua vile hiyo serikali ilishinda, na walipoenda huko labda wakaona hawana maofisi au maana maofisi yao ina shida, wakaanza kupinduka, wakaja pande hii. Mtuambie ambao wameleta huu mzozo wote, si chama cha ODM, si chama cha Jubilee, si chama cha Martha Karua, si chama cha Wiper. Walioleta haya mambo yote ambayo tunaona Kenya ni watu wa UDA. Mkagongana ninyi wenyewe kwa wenyewe nyumbani, mkaleta mambo mengi ya fitina yenu nyumbani, mkijiuliza mlikuwa mnafanya hayo kwa nini? Na sasa wanaolia zaidi na kuleta mzozo mkubwa sana Kenya ni watu wa Kenya Kwanza, watu wa UDA, si vyama hivi vingine. Kwa hivyo msijenge nyumba kisha mufike kiwango ambacho mnataka kuchoma hiyo nyumba, kwa sababu mkichoma hiyo nyumba wengine wenu mtachomekea ndani na mtachoma taifa ndani, kwa sababu mlipea taifa usukani wa kuongoza hili taifa. Mimi nataka kusema hivi, ndugu zetu, kutoka sasa uchaguzi uko about 2 and something years, miaka 2 na miezi 3 au 4. Wakati huu wote tumeanza siasa hii kali kali kali, Kenya karibu iungue, tutakuwa tu ndani ya siasa. Mimi nasema tukosoe serikali kwa dhambi ile, dhambi ile, tuandike pahali, tuwafundishe watu wetu hapa kuna makosa, lakini siku ya kulipisha serikali makosa yake sio hii. Ni wakati mtaenda kuweka kura, tuone kwamba mmekataa serikali ya UDA na mmekuja na serikali nyingine. Badala ya tujipange wa Kenya, tumeanza furugu ambayo hatuwezi kuimaliza. Nani alikuwa amezingiriwa kuliko Moi wakati wa Ford? Wale ambao mnajua, hamwezi kujua Ford nyinyi, someni historia mtaona. Lakini iliendelea, iliendelea mpaka akatoboa, akaondoka wakati siku zake zilifika. Na huyu naye akipigana, apigane, akipigana, kwa sababu hatujui marafiki wake na maadui wake, hatujui. Saa ingine ashinde. Wale ambao mnasema bila kujipanga, mtasema nini? Hamwezi kuweza kuchukua serikali bila kujipanga. Serikali ikija inakuwa serikali ya Wakenya. Mkitaka kuiondoa, kuna njia ile ambayo mnatakiwa mfuate, barabara ya katiba. Tukijaribu barabara nyingine Kenya kulingana na vile mimi ninawajua nyinyi, mtaangamiza Kenya. Na hatutaki Kenya iangamie. Na tunaomba marafiki wetu Local mpaka international. Please, we want to save Kenya. Come also kama marafiki zetu to save Kenya. Moto wa jana uliwaka na ukawaka sana. Uzuri ni kwamba majenzi kama ungewaangalia ungeona hawa watoto hawana maneno. Walikuwa wamewekewa wengine wa kuchokora, waambiwe ndio hawa walianza. Nao mapolisi wakaanza vile walianza. Mi naomba ninyi, Ruto apewe nafasi yake ya kufanya kazi. Mi naomba kama mzee, mnaweza kunitukana tukana mimi, ni nini mimi sijaona? Ndugu zetu wale ambao ni wanasiasa hapa, nendeni makoti haya Nakuru hapa. Nilikuwa na zaidi ya kesi 15. Zingine ni za kwenda nikauawe, zingine niligonganisha watu, zingine nilifanya watu wauawe, na hakuna kesi hata moja ilienda kotini ikaona mwangazo wa koti. Paka Attorney General bwana wako akaniambia hiyo kesi yote imeondolewa kwenda huru, na nikaenda huru. Baada ya miaka kama 5 au zaidi nikiumia kwamba kila siku fulani naenda kumention, naenda kuitika kotini miaka zaidi ya miaka 5 naitikanga kotini kila mwezi. Na kuna nyakati nilikuwa nimeambiwa kila Jumatatu niwe nikipiga report ofisi ya DCI, muone mwangaisho kama huo. Hatutaki watu wapate mwangaiko kama huo, lakini tunataka kwamba ipatieni serikali ya Kenya kwanza. Ninyi wana habari, hakuna watu wanajua mambo ya Kenya kuliko nyinyi. Lakini hakuna siku moja nimeona ninyi mumesimama mfanye conference yenu mseme mnataka kuambia Wakenya wafanye nini. Mnakuja tu kusikiza sisi tukiwaambia. Kwa nini wewe Njeri uite wengine msumuzie wa Kenya? Mnataka sisi tuzungumzie nyinyi. Hii serikali mimi naona muipatie nafasi ifanye kazi yake. Ikiangaliwa vile inafanya, kwa sababu mkijaribu kuiondoa kulingana na vile mnafikiria, haya mambo ni maovu, yanaweza kuleta hasara. Lakini mkitumia njia sahihi ya katiba mtaweza shinda. Vyama vya upinzani msipigane ili mtu ajitengenezee jina. Wengine wakijiita mashujaa wa Kenya, jamba ya Rorere, wengine wakijiita nini. Haya mambo yatatuangusha. Na mimi naomba watu wa Rift Valley kwa jumla, hasa sana sisi ambao tunakaa Rift Valley na tumeona mwisho wa vita unakuwaga wapi. Nataka kuomba Wakikuyu ambao wako hapa Rift Valley, Wakalenjin ambao mko hapa Rift Valley, Wakisii ambao mko hapa Rift Valley, ninyi ni wengi zaidi. Lakini tuna pia Wajaluo na Waluhya na wa makabila mengine. Nataka tutafute kundi la wazee na vijana tukiwa pamoja, tujadiliane, tuweze kuzuilia kwamba vijana wetu hawatatumia vibaya, kwa sababu akitumiwa vibaya yafanyike yale yalifanyika miaka yetu, tutaangamiza taifa.